Wassalatu wassalam ala ashraf al-anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Huyu shekhe anauliza, anasema Iblisi baada ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, baadaye Mungu kamlaani, amekuwa kafiri. Huyu anauliza anasema alikuwa yeye kafiri wa kwanza au yuko kafiri kabla ya yeye, sio hivi? Na mimi nina swali namuuliza huyu, jibu anatoa na mimi jibu langu hapa. Kabla ya Iblis kumwasi Mola, kabla hajakuwa kafiri, nani amemtashwishi mpaka ameasi Mungu? Naam, umeelewa bado? Iblis kabla, wakati yeye mu'min, sio alikuwa Muislamu, alikuwa pamoja na malaika, sawa. Baada ya kukataa kumsujudia Adam, baba yetu Adam alayhi salam, kabla hajakuwa kafiri au kumasi Mola wake, kitu gani imemtashwishi mpaka amempelekea yeye amaasi Mola wake? Kitu gani? Iblis nyewe kibri. Kibri nani amesababisha? Nafsi. Huyo anamjibu vizuri. Sasa nafsi Iblisi, maana mara nyingine watu wengine Iblisi hampotezi yeye mwenyewe, nafsi yake mbaya. Maana Mungu katika Qur'an ametaja aina nafsi tatu: nafsu amara bisu, wa nafsu lawama, wa nafsu mutmainna. Lawama bisu, amara bisu, ile inakuamrishia kitu mbaya, uovu. Basi huyu mara nyingine mtu anakosea kumasi Mungu, Iblisi wala hahusiki. Anasema mara nyingine Iblisi mwenyewe anashangaa, du, huyu amenizidi mimi. Kuna watu wengine Iblisi anapiga breki kweli, Iblisi mwenyewe anashangaa, sasa mimi mwalimu si nimekuwa yani student, mwanafunzi. Sasa nafsi ni hatari, nafsi yako inaweza kupelekea mbaya kuliko hata Iblisi anakutashwishi. Sasa hii swali naona umeelewa vizuri. Kumbe sio kila mtu analeta ukafiri Iblisi, sababu ni nafsi yenyewe ni balaa kuliko mara nyingine Iblisi. Umeelewa hapo? Lakini alikuwa Iblisi kafiri wa kwanza au alikuwa mtu wa kabla yake yeye alikuwa kafiri? Hakuna dalili wazi, lakini ulama wengi wanasema mtu wa kwanza kumaasi Mungu ni kafiri wa kwanza ni Iblisi. Kwa ushahidi, mara nyingine ushahidi ya istinbat, sio moja kwa moja. Allah subhanahu mara nyingine watu wamekufuru wamaasi, wanasema mtoto wa Iblis. Umeelewa? Yaani amefuata njia wa Iblis. Kulingana katika aya hii au hadithi mengi inaonyesha hivi, mtu wa kwanza kumaasi Mungu na amefanya kufuru ni ilikuwa Iblis. Neno Iblis jina lake imekuja hadithi nyingine ina dhaifu, wanasema inaitwa jina lake asili Azazil au bihadha maana, lakini Iblis imeitwa kwa ajili baada ya kupinda, ablasa yani inharafa, shaitani shatta, imepinda. Wote ni hii kazi yake, sio jina lake halisi. Ama malaika anachukua roho ya watu inaitwa malakul Azrail, sio sahihi, hadithi sio sahihi, lakini inaitwa malakul maut ambayo Qur'ani Allah ameweka wazi, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Bora tuite malakul maut. Hii hadithi Azrail na wengine wanasema Israil, tofauti baina Azrail na Israil, malaika nyingine. Azrail hadithi yenyewe hajathibiti. Sasa mtu wa kwanza ameasi Mungu na kufuru Mungu ilikuwa Iblis, na sababu ampelekea kufuru hii kwa kibri, kama umesema. Kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu tukae mbali katika sifa ya kibri. Unaona mtu ana kibri huyu, yani anataka kufanana na Mola, wakati sifa ya Allah walahu kibriya fil ardh. Mungu anasema al-kibriya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa binadamu una nini? Huna lolote chochote, una nini? Kama unasikia njaa, njaa imeshika unauma. Kama umeshiba unakimbilia choo. Una nini? Huwezi kukaa Kuzuia usingizi unakuja uje utake usitake, mpaka mate inakutoka mtu mzima. Tuko dhaifu sisi binadamu. Sifa ya kibri ni sifa ya Allah, sio sifa ya binadamu. Mtu anaona ana kibri, huyu mjinga. Naam,